Mtazamaji wa Umoja TV, habari ambayo imetufikia kutoka huko mkoani Iringa, maeneo ya Frelimo, askari wa doria maarufu kama Tigo wakiwa kwenye operesheni maalumu kwa ajili ya ukusanyaji madeni, ghafla wakakutana na bajaji ambayo ilizidisha abiria. Ndipo ambapo askari alipokwenda kwa ajili ya kuzungumza na dereva kwa nini anazidisha abiria kwenye bajaji yake, mtafaruku ukatokea. Bajaji wakajaa wakaanza kushambulia askari, ndipo askari polisi akaomba msaada. Kisa hiki kilikuwaje? Basi hapa kamanda wa polisi mkoani Iringa Juma Bwile anaelezea kiunaga ubaga.
Kwa hiyo amezidisha abiria katika bajaji hiyo. Basi baada ya kumkamata akabidi aongozane na askari mmoja ili kumpeleka kituoni. Dereva yule wa bajaji aliamua kupindua ile bajaji. Baada ya kuipindua, askari akawa ameumia kidogo, naye vile vile dereva ameumia kidogo. Na alikuwa akitamka maneno haya: leo nitakufanyia kitu mmezoea kutukamata kila siku. Kwa hiyo wakaenda kwenye kijiwe, bajaji zingine wakaungana, wakaanza kumshambulia askari. Wakati ukimshambulia askari, askari aliomba msaada. Msaada uliokwenda pale, kwanza ilikwenda gari ya doria ya kutoka ofisi ya RCO, wakajaribu kuzungumza nao, bado kulikuwa hakuna mwafaka. Wanazidi kurusha mawe na kuchoma matairi. Ikaenda msaada wa pili, doria ya operation officer, bado hawataki mazungumzo, wanaendelea kurusha mawe, na hatimaye gari ya operation officer ambayo ni PT 1404 imevunjwa kioo cha mbele katika kurusha mawe. Nikaona haitoshi, tukamtuma OCCID, bado kulikuwa hakuna mwafaka. Hatimaye tuweza kutumia askari wetu wa Field Force na tukatumia mabomu kadhaa na tukaweza kuwatawanya. Kwa hiyo uharibifu uliopo, wanachoma, umechoma, wamevunja gari letu kioo, choma matairi barabarani, wanaharibu uharibifu wa barabara. Lakini vile vile watu watano tumekamata mpaka sasa hivi tunashikilia watu watano kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Acha uharibifu wa gari, alafu na uharibifu wa barabara, wananchi wanachoma barabara na wengine ni watoto wao wanashabikia wananchi, kitendo ambacho kwa kweli sijakipenda. Tunasema utii wa sheria bila shuruti.
Na inasadikika
kusudia kwa ajili ya kuchoma gari la polisi. Kwa taarifa za kiintelijensia wanasema walikusudia wachome gari ya polisi. Kwa hiyo bahati nzuri vijana wetu wa Field Force waweza kuwahi kwenye eneo la tukio na kuweza kuzuia hali hiyo. Ninatoa rai vitendo hivi visirudiwe tena, na kivirudiwa tena hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Mtazamaji wa Umoja TV, hiyo ndio hali halisi au picha halisi kutoka huko mkoani Iringa, ambapo tumemsikia kamanda wa polisi akielezea kwamba mpaka sasa hivi watu watano wanashikiliwa na jeshi hilo ili upelelezi uweze kukamilika, na ndipo utakapokamilika basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Asante mwanafamilia kwa kuendelea kututazama Umoja TV, naamini utaendelea kupata habari mbalimbali. Mimi ni Mary Mwakibete.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.